Kwa jina naitwa Asheri Asheri Mwandenuka aka Mwande. Hilo ndio jina ambalo watu wengi sana wanalitambua na niseme ndio jina la kazi kwa upande wangu mimi. Mimi ni msanii wa filamu lakini pia ni director. Inzebuku ni filamu ambayo nafikiri tulifanya mwaka 2009. Ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kuingia on set kufanya movie. Tulifanikiwa, ilikuwa kubwa, ilikuwa nzuri. Baada hapo nikafanya filamu nyingine nyingi, nikafanya Sister Msamaha, nikafanya I Killed for Mama, nikafanya Bachelor Pastor, nikafanya Kichwa Kopo ambayo tulifanya na marehemu Kinyambe, rest in peace. Of course changamoto ni nyingi, changamoto zipo nyingi sana, tunakutana na vitu vingi. Kikubwa kabisa ambacho naweza kusema kinatuvunja moyo, naweza kusema kwamba mitaji ya kufanyia kazi hatuna. Unakuta una story ambayo pengine inatakiwa ya kimataifa, lakini mitaji na pia location sometimes zinatukaba, kwamba unaweza kukuta una picha ambayo inahitaji labda upate kituo kikubwa cha polisi, upate labda shule au hospitali kubwa kutokana na uhalisia wa movie yenyewe, lakini at the end of time vitu kuvipata inakuja kuwa ngumu sana. Hizo ni baadhi tu ya changamoto ambazo sisi tunakutana nazo, lakini naamini kwamba tukiwezesha tunaweza kufanya vitu ambavyo vikawa vikubwa zaidi. Kushuka kwa filamu, mimi niseme tu kwamba ni kutokana na hivi ambavyo nimetoka kuvisema hapa, hatupati vitu on time au hatuwezi kuvipata kabisa. Kwa hiyo niseme tu binafsi mimi naamini sisi ndio tumekuja kufanya mapinduzi ya movie, kwa sababu katika hali ya kawaida tuna story nyingi kali ambazo sio za kuangalia Tanzania tu, ni za kuangalia dunia nzima. Lakini mwisho wa siku kama nilivyosema, tunakuwa hatupati vifaa au hatupati support kutoka kwa watu fulani ambao wanaweza kutupa vitu fulani vikatusaidia sisi kufanya tukaifanya Tanzania yetu iangaliwe na dunia nzima, tena sio Tanzania tu, kwa sababu sasa hivi watu wamezoea kuangalia Korea, lakini wabongo tunaweza kufanya picha kama za Korea na tunaweza kufanya story kali kama zile na watu wakatuangalia wakasahau kwamba kuna Wakorea, kuna Wahindi, kuna Wachina. At the end of time tukarudi kwenye soko letu lile na ikawa sio bongo tu, tukafanya dunia nzima.